Ah, uko na roho ya umalaya ndani yako.
Mkundu. Ya umalaya, at least ya umalaya, lakini nafanya kitu yenye iko kwa Biblia.
Mumalaya, jiheshimu hata siku moja we mwanamke. Kila siku wanaume wanaume, jiheshimu na uheshimu mtoto wako.
Mimi sio shoga, silambu ikuma.
Shindwe pepo mbaya.
Mimi natombwa,
Shindwe pepo mbaya. Uko na pepo mbaya na mamwiko ndani ya kuma.
nakwambia nadinywa.
Hata huwezi kabila mwanaume siku moja.
Siwezi kaa bila mwanaume so
Kwenda ushindwe na utapakae. Shikarabaye, shikarabaye, the spirit of umalaya itoke kwa huyu msichana.
Giminya molunde ni benyisango.
Shindwe shikarabaye.
Malaya ni familia yako, sio mimi.
Lord, receive this woman. Tumechoka na huyu mwanamke, itoe, shindwe pepo mbaya. Toa pepo ya umalaya ndani yake, pepo ya wanaume.
We ndio pepo mbaya,
After 3 months wanaume, mwanaume.
pepo ya mkundu, pepo ya kudinywa mkundu.
Shikarabaye, shikarabaye, God, God have mercy on this.
Mungu uliandika kwa Biblia, God you written in the Bible that mwanaume anatombwa na mwanamke.
Mtu ako 22, mtu ako 22 na ako na body count ya 30.
Toa pepo ya soga kwa Mwiti.
Uko 22 years old uko na body count ya 30.
Toa pepo ya soga, toa pepo ya soga.
Wewe msichana, toa, shindwe pepo mbaya.
Pepo ya soga ni mbaya sana Mungu. Toa pepo ya soga.
Mtu ako na 22 years old.
Mimi hata kama nadinywa, I'm doing the right thing. Na change mamboro na I'm doing the right thing.
Mtu ako na 22 years old na body count ni 30.
Silamu ikuma.
Surely tumechoka. Ukikaka umekrashia auka, ukikaka umekrashia sijui nani. Tumechoka bwana, tumechoka.
Mungu, toa pepo ya soga kwa Mwiti. Ulisema mwanamke na mwanaume wanadinyana.
Oh, uzuri mimi si shoga lakini wewe ni malaya. Uzuri mimi si shoga najijua, lakini wewe ni malaya.
Mwanamke na mwanaume wanadinyana, na Mungu kupatia mtu mkundu.
Ngo, ainiumi, ainiumi, ainiumi. Uzuri mimi si shoga lakini wewe ni malaya ukweli.
Mwiti umempatia mkundu Mungu.
Ainiumi, ainiumi, ainiumi.
Toa hiyo pepo ya usoga kwa Mwiti Mungu.
Oh. Wewe ndio umeumia.
Hiyo ni pepo mbaya. Mbinguni ataona kwa viusasa.
Wewe ndio umeumia. Uzuri mimi si shoga lakini wewe ni malaya.
Mbinguni ataona kwa viusasa Mungu.
Wewe ni malaya wa kila mtu ako na evidence.
Mimi Mungu ulisema hata kama nadinywa na watu 20.
Mimi hainiumi, ngo go go go. Hainiumi. Wewe ndio inakuuma peke yake.
Imeandikwa kwa Biblia, dinywa kuma na mboro ikutane.
Wewe ndio inakuuma peke yake. Uzuri mimi si shoga. Uzuri mimi si shoga.
Mungu ulisema kuma na mboro ikutane.
Mimi iko wapi evidence mimi ni shoga? Iko wapi evidence mimi ni shoga?
Ulisema kuma na mboro ikutane Mungu.
Uzuri mimi si shoga, hainiumi.
Mimi hata kama na change mboro 10.
Wewe ni malaya. Mtu ako na body count ya 20.
I'm doing the right thing that was written in the Bible.
Mtu uko na body count ya 30.
I'm doing the right thing that was written in Bible.
Huwezi kaa na mwanaume mmoja dakika moja.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kuleta wanaume kwa nini kwa nyumba yako?
Kwani Janabi iko live?
Hata JJ amechoka na wanaume takataka hii. Gasia. Wewe Cindy, kuja. Wewe umeniblock kwa Janabi, kuja hapa. Ni yeye ameniblock kwa Janabi, ampigia simu. Tulikuwa tunaongea na Janabi mambo yetu. Takataka. Uko na shetani za ngono, ushindwe na utapakae. Hautaipata bwana na hiyo tabia na hizo shetani yako ya ngono. Janabi amesema hakutaki. Janabi amesema hakutaki. Janabi amesema hataki Cindy.
Hapo pandisha hiyo Cindy.
Cindy kwenda. Kwa nini ameniblock kwa live ya Janabi?
Pandisheni hiyo Cindy hapa.
Ananiblock kwa live ya Janabi kwa tunaongea naye kwa nini? Si Janabi amesema.
Moderators, pandisha hiyo Cindy.
Si Janabi amesema.
Imezima. Mi hata sijaenda kwa live ya huyu Mwiti, unikome.
Nani ameniblock kwa live ya Janabi?
Sio kama unanihate tu hivyo.
Nani ameniblock kama si wewe? Wewe si no moderator huko.
Mi hata simu yangu imezima, nilikuwa na login na hii account ingine sijaenda huko.
Ni nani ameniblock?
We unikome wewe.
Nani ameniblock? Nani ameniblock?
Mimi nimempigia simu na hata simu yangu imezima, ndio hii hapa.
Nani moderator huko?
Mi unikome wewe.
Nani ni Janabi ameniblock.
Nimempigia saa ngapi na hata simu yangu ndio hii imezima.
Oh, pole basi kasi wewe.
Huyu mwanaume we kama unanichukia nichukue na nichukie na
Pole, nimedhani ni wewe umenishukisha, umeniblock. Ah.
Mwiti jameni.
kama unataka kumsaidia umsaidie. I'm
Sorry,
Mwiti
not against.
sorry.
jameni, Lord.
Ah.
Mwiti kidogo tupandishe sukari.
Eh. Yeye mwenyewe amekublock kwa sababu namwambia arudi ushago.
Yo, siri kama ni awachana na hiyo kimwanaume hata cha kikite kikae tu huko baba.
Amekublock. Anakublock sababu namwambia arudi ushago. Hataki kusikia kurudi Kisumu.
Sasa kumbe ni ameniblock juu tulikuwa tunaongea.
Ni yeye.
Acha
Si hapa
Na si nimeona
kae huko basi.
pigwa block moja ile ya kali.
Mimi ndo nimeblock, mimi nakwambia nimeblockiwa, account not found.
Kwa sababu namwambia arudi huko,
Mimi nimeblokiwa
Basi
hataki kusikia hivyo.
nikiongea katikati ya kuongea.
umekula block ya masikio basi.
Haya, pole kama si Cindy, sorry Cindy.
Aki si umetupandisha sukari na tuko nataka kushuka kwa hii live.
Guys, sijaenda huko mimi, sijaenda huko.
Cindy, Ningeshtuka na vile tumekutetea hapo hivi alafu nasikia Mwiti ati amekupata huko nikashindwa kwani kumeendaje?
Cindy, pole baby girl, pole.
Guys, nini mwambie Janabi ani unblock. Janabi jani hapana, mimi niko na Janabi amesema hataki kurudi kwa Cindy tena.
Hajawezi.
Hataki kurudi Kisumu. Hivyo ndo Janabi amesema. Amesema hataki story za Cindy tena na hataki kurudi Kisumu na ana respect Cindy. Hataki kuongelea mambo za Cindy.
So mlikuwa mnamsengenya ndio maana sasa Cindy umetoka
Mimi sikuwa
Cindy, sasa mimi nimeblokiwa na nani?
kusengenya.
Nani ameniblock kama si Cindy?
mi sijaenda kwa Chicha, si nimehanga hapa nikichange simu nirudi.
Mbona umeshuka?
Sasa nimeenda huko saa ngapi?
Mbona umeshuka? Ulikuwa na change simu gani? Una venye unakaa mpaka yellow, umekosa mwanaume siku moja ukakuwa yellow.
Guys, it's not Cindy. Cindy, are you okay?
Nani?
Umekosa mwanaume siku moja ukakuwa yellow.
Mwiti, kama unanichukia nichukie na kitu ingine. Enda umchangie Janabi.
Mimi sijakuchukia. Mbona umeniblock?
Mimi sina nini, sina ubaya na yeye, hata mi akiwin nasikia vibaya.
Why block me? Na mbona umeniblock?
Mbona watu wanasema ni Cindy ameblock Mwiti?
Kama kuna shida na block, mbona umeblock? Mbona umeshuka hapa? Mbona umeshuka hapo ukaenda kwa Janabi ukanitafuta?
Kila mtu anasema ni Cindy.
Hapa ili simu imezima nikihang hapa nika.
Guys, nimeblokiwa kwa Janabi. Guys, I was blocked kwa Janabi. Si alikuwa hapo. Si ndio umeniblock, ndio moderator hapo. Wewe ndio umeniblock kwa Janabi. Kwa nini unaniblock?
Mi si moderator huko, alishanitoa, I'm not moderator.
Kwa nini why are you fighting? Kwa nini una fight Janabi arudi kwako ngo?
Hata mi simtaki, mi siwezi ishi na mtu anipendi.
Tunamchangia kae kwake. Tunamchangia kae kwake. Kama hiyo ndo nakuuma.
Ndio nakuambia hata mi simtaki, hata mi simtaki.
Kwa hivyo unampenda. Tunamchangia. Hata mimi niko na mattress hapa nitampea.
Nakwambia ukitaka kumsaidia umsaidie. I'm not against it.
Kama unataka arudi kwako ngo, upati Cobra tena ngo.
Arudi, ningekuwa nataka akae singemwambia aende.
Na namtafutia mama, achana we kisirani. Nataka kutafutia Janabi mama. Mama mwenye atamweka hapa Nairobi.
Umtafutie, unangojea nini?
Wacha kisirani kama wewe unaendesha Harrier unasema ni gari kubwa. Unasema Harrier ni gari kubwa, unatutishia hapa na Harrier. Na sasa ungenunua CS nini?
Sasa hiyo aria yangu inakuuma ama?
Si unashinda ukisema ati gari Harrier ni gari kubwa.
Inakuuma ama?
Nataka kutafutia Janabi mama anamweka na nini?
Umtafutie.
Na Mercedes Benz. Anasema Mercedes Benz.
Umtafutie.
Angoja kama ataomoka nipe mwezi mmoja.
Hakuna mtu amekukataza kumtafutia.
Nipe mwezi mmoja utaona. Kwa nini unaniblock kwake na mimi sijaridi?
Nimekublock sasa basi. Juu mimi sikuwa hapo, nimekublock.
Ni wewe umeniblock.
Guys, me I'm not against his mchango. Kama mnataka kuchanga changeni, hata mi nitakuwa happy akichangiwa.
Cindy ulikuwa kwa live.
Ya, utakuwa happy. Kazi yako ni kutuletea wanaume tuwachangie. Kila mwezi mwanaume, kila mwezi mwanaume.
Mi nawaambia hata mkimchangia nitakuwa happy.
Tafuta haya, toa wote bondo ukuje tuwachangie. Utoe wote bondo wenye umeweka wote walete Nairobi, tutakuwa tunawachangia kila siku. Kila mwezi mwanaume, kila mwezi mwanaume, kila mwezi mwanaume. Tumechoka hata na wewe. Pia wewe mchukue mweke kwa platform yako ukamchangie. Ati tumchangie. Tumchangie. Mtu uko na spirit of ngono, huwezi kaa bila mwanaume siku mwezi moja.
Ndio nakuambia kama mnachanga hata mi nitatoa.
Huwezi kaa wiki moja bila mwanaume. Dakika mbili umekisha krashia bwana wenyewe kwach. Umemkrashia. Ukikaa kaa dakika mbili umekrashia sijui nani, umeanza kupenda King Master.
Wewe nao ni soga, we ni soga. Mi nadinywa.
Afadhali hata kukua shoga mwenye anajiheshimu kuliko kuwa malaya kama wewe.
Mi nadinywa, we ni soga, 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 soga.
Afadhali kukuwa shoga mwenye anajiheshimu than kukuwa malaya kama wewe, kila wakati mwanaume, kila wakati wanaume.
Soga, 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 soga. Soga, soga, soga.
Heshimu hata mtoto wako, kila wakati uko kwa nyumba.
Mi nadinywa, soga wewe.
Kila wakati uko kwa nyumba, kila wakati kwa nyumba hata watoto wako hata anaona wanaume tofauti.
Soga wewe. Soga, enda udinye Janabi mkundu, mabakio yangu.
Kila siku dadi mpya, kila siku dadi mpya.
Enda umdinye mkundu.
Na nakwambia hata wewe Janabi naweza, hata wewe Janabi ndakudinyia mkundu.
Enda umdinye mabakio yangu.
Wewe Janabi.
Enda umdinye mkundu, hiyo ndio unataka.
Nitamdinya mkundu ndo niheshimu. Kama utaniona na yeye hii wiki kabla ishe utaniheshimu.
Enda umdinye mkundu.
Nitamdinya.
Don Gray alikunyima mkundu.
Uko na roho ya umalaya ndani yako.
Ya umalaya, at least ya umalaya, lakini nafanya kitu yenye iko kwa Biblia.
Mumalaya, jiheshimu hata siku moja we mwanamke. Kila siku wanaume, wanaume, jiheshimu na uheshimu mtoto wako.
Mimi sio shoga, silambu ikuma.
Shindwe pepo mbaya.
Mimi natombwa, natombwa.
Shindwe pepo mbaya. Uko na pepo
Natombwa
na mamwiko ndani ya kuma, hata huwezi kabila mwanaume siku moja.
Nakwambia nadinywa. Siwezi kaa bila mwanaume so
Kwenda ushindwe na utapakae. Shikarabaye, shikarabaye, the spirit of umalaya itoke kwa huyu msichana, shindwe shikarabaye.
Giminya molunde ni benyisango. Malaya ni familia yako, sio mimi.
Lord, receive this woman. Tumechoka na huyu mwanamke, itoe, shindwe pepo mbaya, toa pepo ya umalaya ndani yake, pepo ya wanaume.
We ndio pepo mbaya.
After 3 months wanaume mwanaume, shikarabaye, shikarabaye.
Pepo ya mkundu, pepo ya kudinywa mkundu. Mungu uliandika kwa Biblia, God you written in the Bible that mwanaume anatokwa na mwanamke.
God, God have mercy on this. Mtu ako 22, mtu ako 22 na ako na body count ya 30.
Toa pepo ya soga kwa Mwiti.
Uko 22 years old uko na body count ya 30.
Toa pepo ya soga, toa pepo ya soga.
Wewe msichana, toa, shindwe pepo mbaya.
Pepo ya soga ni mbaya sana Mungu. Toa pepo ya soga.
Mtu ako na 22 years old.
Mimi hata kama nadinywa, I'm doing the right thing. Na change mamboro na I'm doing the right thing.
Mtu ako na 22 years old na body count ni 30.
Silamu ikuma.
Surely tumechoka. Ukikaka umekrashia uka, ukikaka umekrashia sijui nani. Tumechoka bwana, tumechoka.
Mungu, toa pepo ya soga kwa Mwiti. Ulisema mwanamke na mwanaume wanadinyana.
Oh, uzuri mimi si shoga lakini wewe ni malaya. Uzuri mimi si shoga najijua, lakini wewe ni malaya ngo, ainiumi, ainiumi, ainiumi.
Mwanamke na mwanaume wanadinyana na Mungu umepatia Mwiti mkundu.
Uzuri mimi si shoga lakini wewe ni malaya ukweli.
Mwiti umempatia mkundu Mungu.
Ainiumi, ainiumi, ainiumi.
Toa hiyo pepo ya usoga kwa Mwiti Mungu.
Oh, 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 oh. Wewe ndio umeumia.
Hiyo ni pepo mbaya. Mbinguni ataona kwa viusasa.
Wewe ndio umeumia. Uzuri mimi si shoga lakini wewe ni malaya.
Mbinguni ataona kwa viusasa Mungu.
Wewe ni malaya wa kila mtu ako na evidence.
Mimi Mungu ulisema hata kama nadinywa na watu 20.
Mimi hainiumi ngo go go go. Hainiumi. Wewe ndio inakuuma peke yake.
Imeandikwa kwa Biblia, dinywa kuma na mboro ikutane.
Wewe ndio inakuuma peke yake. Uzuri mimi si shoga. Uzuri mimi si shoga.
Mungu ulisema kuma na mboro ikutane.
Mimi iko wapi evidence mimi ni shoga? Iko wapi evidence mimi ni shoga?
Ulisema kuma na mboro ikutane Mungu.
Uzuri mimi si shoga, hainiumi.
Mimi hata kama na change mboro 10, I'm doing the right thing that was written in the Bible.
Wewe ni malaya. Mtu ako na body count ya 20. Mtu uko na body count ya 30.
I'm doing the right thing that was written in Bible.
Huwezi kana mwanaume mmoja dakika moja nugui.
Mimi silambwi na msichana mwenzangu Mungu.
Kimwanamke huwezi kana mwanaume mmoja dakika moja.
Naomba utoe pepo ya usoga kwa Mwiti.
Ukae naye kwenda kila wakati kobra kobra.
Toa pepo ya usoga kwa Mwiti Mungu.
Wacha wanyonye nyota yako yote iende, bloody idiot.
Aache kudinywa mkundu.
Takataka.
Aache kudinywa mkundu Mungu.
Uzuri sijaidi nywa mkundu. Uzuri sijawahi, uzuri sijawahi.
Mungu mkunduthe.
Oh, hiyo tako ijaniumiza.
Anataka Janabi amdinye mkundu juu anasikia Janabi ako na kobra.
Uzuri sijawahi. Uzuri sijawahi dinywa, uzuri najijua.
Mungu, toa pepo, toa pepo ya usoga kwa Prince Mwiti.
Sijawahi. Sikuja uingize vidole. Sikuja uingize vidole usikie kama nishawahi. Kuja uingize vidole.
Uwi, uwi.
Sikuja uingize vidole usikie kama nishawahi.
Mungu, toa pepo ya usoga.
Usifanye nikuje mpaka kwako.
Hiyo pepo ni mbaya, pepo ya shetani.
Shindwe pepo mbaya, riswa.
Mwanaume na mwanaume anaangaliana kiaje Mungu?
Pepo ya umalaya, pepo ya wanaume.
Why? Mungu hata kama ni malaya na change, I'm doing the right thing.
Msichana kila wakati mwanaume akiona mwanaume amependa, kila wakati akiona mwanaume amependa, kila wakati mwanaume, mwanaume, wanaume, wanaume hata watakumaliza wewe msichana.
Adamu na Hawa, Adamu na Hawa walisema tufanye, mbona wanadinywa mkundu, wanataka mpaka Janabi amdinye mkundu.
Shindwe, toa malaya katika huyu msichana. Mungu Baba, tumechoka na huyu katika jina la Yesu.
Toa usoga katika jina la Yesu. Prince Mwiti awe ako over 50 years.
Tumechoka na huyu malaya. Mchukue venye ulichukua Maria akupanguze miguu.
Tumechoka na kudinywa mkundu Mungu. Usoga riswa, usoga riswa.
Chukua huyu malaya, umchukue venye ulichukua Maria,
Aksame, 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 aksame.
umweke kwa miguu yako akupanguze na nywele yake.
Usoga riswa, usoga riswa, usoga riswa, riswa.
Mungu, tumechoka na huyu.
Aksame, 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 aksame. Riswa, riswa, riswa.
Nimekwambia uzuri sidinyu. Sidinyangu. Wando unalili. Wando uzuri mimi sidinywangu, lakini wewe kweli ni malaya.
Kuna dinywa
Yeah, hata Mungu anashangaa na maombi yako saa hii. God is confused na maombi yako, anashangaa ule mwiti, ule mmoja. Ala. Ah, uzuri mimi maombi yangu imefika kwa Mungu najua.
Ah, we. Hao watu wanapendana guys.
We, kidogo kidogo nipige somersault na sina space hapa.
Muli uko hapa. Chicha, Muli amelala.
Muli ni kama amelala.
Hajaongea tangu aingie hapa.
Kila wakati mia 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 mia, tabia umeinherit.
mia mia ndio imefanya sasa ninaendesha area, niko
Tabia umeinherit mpaka hata
Round 2.
mansionette.
ukiokoka bado tu ni tabia zile zile.
Hiyo
Twende nalo.
Change your lifestyle.
mia mia ndio imefanya nimeshine.
Change your lifestyle, Cindy. Change your lifestyle.
Nimeshine na hiyo mia mia ndio maana mmenijua.
Surely hata nani JJ baba ameona kila wakati mia mia umejitumbukiza mwiko, umejitumbukiza vijiko ndani ya hiyo nini yako mpaka huwezi kaa bila mwanaume.
Kuna wengine wanatamani kuuza hiyo kuma mia na wawezi. I'm proud of my mia because matunda ya mia ni haria na Vitz na My mother is living good.
Nimekuambia wewe Cindy, seek Jesus.
Na hiyo so moja.
Enda kwa pastor uombewe, hiyo ni laana uko nayo.
Na hiyo so moja nakuambia hiyo 100 ina mamangu anaishi vizuri.
Hiyo ni laana uko nayo ya nini? Ya kunyonga.
Hiyo 100 inafanya sahii nimeomoka juu ya hiyo 100, nimejulikana.
Hiyo laana, hiyo spirit ya kunyonga bloody idiot. Ulikuwa unatumbukiza mpaka vijiko huko ndani.
Nimejulikana juu ya hiyo so moja.
Wezi kaa bila dakika 2.
100 bei, kuma ni 100, karibu customer. 100 100 bei, 100 100 bei, 100 100 bei, karibu karibu customer, kuma tatu na so moja bei. So moja bei. So moja bei, so moja bei. Nunua tatu ongezewe moja. 100 100 100 100 100 100 100 100. Kamata kuma na 100, shika kuma na 100. 100 100 bei, karibia karibia customer, kuma mbili unaongezewa, buy one get one free. Do I care? Heh.
Hata sijui wanaume una nini kwako. Tangu nione unatoa vitu za green.
Do I care? Nakuuliza, do I care?
Ulikuwa unatoa vitu za green na zile kuoza. Kidembe yako imeshaoza.
Do I care? Na walinunua kununua.
Ile vitu ulikuwa unatoa vitu za green, ukipangusa unatoa vitu za, hata sijui wanaume wanakuonanga, wanaonanga nini.
Hiyo green lazima nicheze kama mimi. Nilikuwa naziweka watu waone nateseka.
Mwanaume anakula Cindy hata atumie akili, ateseke tu kabisa.
Ehe, I was using mind. Kuma yangu inalambwa.
Mtu anachukua kitambaa ya white inatoka ikiwa green. Yuck.
Green.
Kuma imechapa mpaka inatoa mold. Iko na mold.
Hiyo ndio yangu. I am proud of myself.
Mpaka inatoa mold.
That's why nachukua broki broki.
Yaani kila wakati uwe nini?
That's why nachukua broki broki. Mwanaume mgani ako na pesa tadinya kuma ya 100? Guoka guoka. Nikome. Au mabroki ndio watalamba hiyo. Au ndio watalamba. He, ndio nakuambia ukweli. Mtu mgani ako na doa atakula hiyo kuma? See, you think I'm a fool? I'm not fool. That's why I took broki wenye hawana life. Wanalamba hiyo kuma ya 100. Mtu gavana mgani atakuja kwa Cindy mdinye, eh? Gavana mgani atanidinya kama sio mabroki? Nikome.
Mama yangu, game over. Wacha wakunywe maji.
Na ukituletea mwanaume mwingine unamrudisha kwao.
Kwanza kunywa maji chicha huku kwanza sirudi.
Usituletee makazi hapa za kuwazunguka zunguka.
Au round 4.
Kila wakati unatuletea wanaume tofauti tofauti. Tumechoka. Tumechoka. Ukituletea mwanaume mwingine unamrudisha penye ulimtoa.
Hamjachoka.
Tumechoka na wewe na wanaume. Enough is enough.
Hakuna, lazima tuchange Mwiti by force.
Enough is enough. Penye mlitoana unamtumia fare anarudi Kisumu penye ametoka. Ukimtoa Mombasa unamrudisha Mombasa. Tumechoka na wewe. Kila wakati tukutafutia mabwana zako nyumba. Kwa hiyo unadhani tuna kazi nyingine ya kufanya hapa TikTok?
Lazima nyumba mtatafuta.
Kila mwezi nikutafutia mabwana za Cindy nyumba Nairobi.
Na next month bado naleta mwingine.
Tumechoka.
Bado mtamchanga, mtachanga. He. Kwani ni kesho?
We.
Saizi Janabi ako wapi?
Sasa Janabi anaongezwa maji mahali huko.
Au umesikia Mwiti anasema eti atahakikisha ati huyo Janabi asirudi kwa Cindy.
Mimi nimeuliza Janabi, unataka kurudi kwa Cindy? Janabi akasema ataki mambo ya Cindy tena, lakini anamheshimu, anaheshimu Cindy. Yeye hataki kurudi Kisumu pia kwa sababu ni mamake ni single mother. Anataka kukaa Nairobi, atafute job, aje aendelee maisha Nairobi, aanzishe maisha Nairobi. Hivyo ndo Janabi nika nini si Cindy akaniblock huko hivyo.
Wa mimi sijakuwa huko, enda ulize huyo Janabi ni kama mimi ndio nimekublock.
Janabi yako hapa, Janabi backup mpandishe, usikie nimeblokiwa huko.
Kama amekublock si ya kuunblock. Kukuunblock ni dakika ngapi?
Janabi nani ameblock? Wanasema moderator, unajua mtu akiblock mtu mahali inasemanga, unajua sasa Cindy Mwiti ana makosa. Janabi amemwambia ni wewe umemblock na wewe ndio tu moderator huko.
Janabi amesema.
Wanasema hivyo.
Si Janabi ndo amesema umeniblock. Unasikia sema ni Cindy.
Me, I was not there. Guys, Janabi kama uko hapa unblock tukuje tukuchangie period.
Yeah.
Tutamchangi wote, leta hata watoe mpaka Kitale, watoe mpaka kwa boda ya Wamasai huko Tanzania.
Ndio sinamwambia sasa akutoe block tuende huko tukamchangia.
Na kwa watoe kila mahali. Nairobi ni yetu sisi wote, tutamchangia hata atakaye.
Eh?
Tutachangia mabwana zako, kila bwana, kila mwezi, kila mwezi, after every 2 months huwezi kaa bila bwana, huwezi kaa bila mwanaume, huwezi kaa bila mwanaume. Tumechoka bwana. Enough is enough.
Ndio nakuambia,
Change your lifestyle wewe msichana. Change your lifestyle.
ndio nakuambia Janabi ya kuunblock tuende huko guys. Tuchange hata 100K huyo mwanaume ajisaidie. Jumia hadi mkiniambia nimpe
Namba iko wapi? Tunataka kuchanga. Namba iko wapi? Nataka nichange mapema.
namba iko kwake. Mimi huwezi niambia nimpe hiyo 100K.
Ukienda mwingine next itachanga pia.
Mnaona?
Sasa huwezi rudia King Master. King Master amekuwa mjanja. King Master kona do zake.
Hata mi simtaki.
Cindy atafuta watu
I am my, niko na baba ya mtoto wangu na ananipenda mwituni.
Si umchukua kwani bwana kwani umchukuangi unamleta?
Kome!
Kwani unakuja kutesa watoto?
Unikome, unikome.
Unakuja kutesa watoto wenyewe kwa nini ukiwafukuza usiku?
Eh.
Unakuja kutesa watoto wenyewe unawafukuza katikati ya usiku. Hata uongoji asubuhi ifike. Ulikuwa unataka aende wapi na ajui Nairobi?
Ona,
Janabi for example. Ulikuwa unataka aende wapi na ajui Nairobi?
ona, Mwiti, tunaongea mingi. Ambia Janabi ya kuunblock tuende tuchange please. Mi niko ready kumsaidia.
Don Gray ndio umemshikisha. Kila kitu kila wakati Don Gray ndio umemtumia pesa umemshikisha. Ukikaakaa ndio huyo umetuletea sijui nani, umetuletea sijui.
Sasa mi ndio nakuanga na makosa ama wanakuanga malaya wanakuja mimi
Kwani wanaume wote wako na makosa kwako? Wanaume wote wenye umekuwa na wanaume watano hii mwaka.
wako nayo.
Wanaume watano ama sita hii mwaka wamekuwa na makosa wote. Ama to date mimi na wewe.
Nakuambia Mwiti, unaongea mingi. That man need help.
Mimi ni Mmeru, mimi to date mimi na wewe, mimi ni Mmeru nikupe nikupige, lakini hapo siwezi toshea.
Ona nani, wacha nikuambie, tunaongea mingi.
Hapo siwezi toshea, hapo umeweka mwiko na vijiko siwezi. Siwezi toshea hapo.
Janabi, kama uko hapa guys, hakuna mboka hapo.
Hata siwezi kudate hapo, siwezi toshea hapo, hata niache.
Nakuambia tuende tuchangie Janabi hata 100K apate pesa hata ya bed sita. Mnaona saa yako kwa beshte yake, ako kwa beshte yake.
Haya, fungua live yako tukuje. Tumchangie.
Hapana, sio live yangu, live yake. Mi nitapanda.
Unatuambia tumchangie atafute bed sit. Ukimtumia 5000 tulikuwa umlete, tulichanga.
Wacha hivyo, akimtoa Kisumu tulikuwa
Ulitoa pesa zako kwa mfuko ukatoa 5000 akakuja paka country bus ukamuendea wewe. Tulikuwa ukimwendea, tulikuwepo. Nobody was there. Ati tumchangie bed sitter.
tumchangie azu
Wewe penye ulitoa mtoto wenyewe ndo utamrudisha penye ulimtoa. Penye ulimtumia 5K umtumie 5K arudi Bondo penye ulimtoa.
rudisha jamaa Kisumu.
Guys, mfollow kila mtu kwa guest na mfollow host.
Hatukuwepo sie.
Make sure mmefollow kila mtu kwa guest. Cindy uko tayari kutuma 5,000 arudi?
Hapana, tunini, tumchangie apate nyumba guys.
Ya wa Cindy.
Okay, sini niko na challenge. Fanya hivi, mtumie 20K, mtumie 20K saa hii.
Ingilili, wewe mchangie, wewe fungua platform yako tukuje tuchange.
Mi sikuwa tayari kumtumia hiyo 20K. Watu ndio watamsaidia guys. Mi hadi niko na
Watu wa gani na ndio
Watu
mtoi.
sisi hapa hivi, watu wa gani hao?
wa gani? Si acha kutubeba hivyo. Watu wa gani? Mkipatana tulikuwa. Ukimwendea country bus na area yako tulikuwa. Tulimwendea 6 mapema. Tulimwendea na wewe. Akikupatia Cobra tulikuwa. Sio ulikuwa unamwambia ada and deeper. Hatukukua.
Na
Ndio
Hatukukua.
I think siku hizi
nakuambia Mwiti, unakuanga na nyota ya mchango. Aki tumchangie.
Hey,
Mchango ya kupeleka wapi?
na venye watu wengi wako na mashida, hata watu afadhali changilia hata mtu rent na hiyo nini, nifungue platform yangu nichangishie mtu rent.
Wewe ulivyomtoa kwao hatukukua.
Nijue ile alimesaidia mtu rent.
Mwiti, siku hizi
Mtu umeenda ukatoa kwa penye umetoa, mtu mlikuwa mna si huyo siwezi. Audacity.
Hapana.
Cindy, dunia imekuwa mbaya sana and kama jamaa anarandaranda huko streets akigongwa na mtu wa pikipiki, jameni,
Cindy, rudisha Janabi kwao, full stop.
Kitu ikifanyikia Janabi Cindy unafungwa.
do this. Wewe ndio familia yake
Sasa
Unafungwa. Ndio ulileta
ita
saisi mimi nilishaambia mpaka mama yake ako kwa bro wake.
Janabi huku.
so chukua kijana, chukua yeye umweke
Ako na familia yake saa hii.
But Cindy, haukutoa Janabi kwa brother yake, ulimtoa Kisumu.
kwa haria, umpeleke kwa msamaria mema.
Nyox nilimwambia rudi Kisumu akakataa. Sasa guys, mi kitu nawaambia tumsaidie.
Arudi home.
Cindy arudi kwa
Arudi nyumbani,
Cindy
mama
arudi
Hapana.
yake,
niwekee gari mafuta
nyumbani.
arudi kwa mama yake, arudi Nairobi akitaka ye mwenyewe.
nimrudishe. Yes.
Nilimwambia hivyo akakataa.
Acha ni kuadvise kitu hii Nairobi hata kigongwa saa hii utaambiwa mambo mingi sana Cindy.
Vuruta yeye Makende arudi Kisumu.
Chicha, chicha tuko na gari yako.
Mrudishe tu mpaka arudi Kisumu, Alafu akitaka kurudi Nairobi peke yake atarudi peke yake.
Niko na gari, muweke mafuta nimrudishe Mwiti.
Chicha,
Muniweke mafuta
Nakwambia Chicha, hiyo kurudi ndio hataki.
tutakufanyia nini mafuta saa hii? Tutakupea mafuta uende umpeleke huko.
nimpeleke.
Yeah.
Guys,
Mrudishe kwao. Cindy, haukutoa Janabi Nairobi.
Cindy, kama hataki we aekwe arudi, kama ataka kurudi arudi peke yake. Sasa we ukishamrudisha kwa wazazi wake.
Utamfuga kama kwa Mbukinya hapo juu kwa Keria.
ndio nilimwambia kakataa, ndio nasema tufanye venye Janabi anataka. Janabi anataka tumsaidie rent ya 2 months, mattress na kila kitu guys.
That's your problem. Hakuna mtu anamsaidia, ni wewe. Cindy, that's your problem. Hiyo ndio unampatia.
Na
Hiyo ni shida yako, umpatie nyumba.
by the way tumechoka kuchangia hao watu pia. Mshaachana tunawachangia ati wote wacha.
Hapana, za siri tumechoka na atatuletea mwingine tu tena hata kabla
Ah, waende wa deal na maneno yao. Ati mkishaachana sisi ndio tunawachangia. Kwani tuliwatoa na huko Kisumu tukawaleta huku?
Mwiti, patia Cindy siku tatu.
Ah ah, wanatuzoea pia hao watu.
Siku tatu atatuletea mwingine hapa.
Hao watu I think wanatuzoea. Tuchangie King Master, tuchangie Janabi, tuchangie nani
Cindy, rudisha Janabi kwao.
hata ni watakuwa na trick Cindy hivi auka.
wakishaachana.
Tukiwazoesha hivi watakuwa na trick Cindy, wanakuja wanakaa kwa Cindy, wanakosana, tunawachangia, wanapata na nyumba Nairobi.
Naye anakubali kunyonya nyota.
Cindy ndio mboga ya wanaume.
Cindy, hiyo kitu hatutakubali. Juu hadi mkishaachana sisi ndio tunawachangia, sisi tuliwatoa huko ushago wakikukujia. Shauri yao warudi nyumbani kama wana namna.
Kwani wewe Cindy, wewe ndio unalea wanaume?
Hey, ati tuwachangie rent na mattress. Watatuzoea, mwingine atakuja tena 2 weeks mumekosana. Oh, tumchangieni, we are tired.
Cindy, rudisha Janabi
Guys,
Huyo mtu arudi nyumbani.
kwao.
simuharibi na wasema hata mi niko nini kumsaidia, si tulikuwa tunaishi pamoja.
Unamsaidia je?
Guys,
Ulimfukuza, msaidie akiwa kwa nyumba basi, haya mrudishe kwako.
hapana, sikumfukuza. Yeye ndiye alisema naenda kuwa bro na mi singemkataza.
Akirudi utamkubalia alale hapo? Akikuja kwako utamkubalia?
Hapana, nani hata sijui niseme nini.
Yaani
Ona Cindy, Chicha amekuuliza utakubali arudi
Utamkubalia.
kubali kupeleka huyo jamaa huko nini nyumbani, tutakuwekea mafuta.
kwako ulale ati hapana. Tunamchangia kama huu.
Naye namrudisha huyo nyumbani.
Ya tutakuwekea wewe, tutakuwekea mafuta umrudishe.
Nikiwa
Cindy akishinda.
Cindy, acha nikuambie kitu. Unaona ngono is spiritual Cindy. Wacha kulala na wanaume, wanachukua nyota yako wanaenda nayo. Every time unafanya ngono na mtu. Ngono is a sacred thing according to the Bible. Wanajua ni spiritual, wanatoka na dini yako. Cindy, utabeba laana za watu wengi sana Cindy. Utabeba laana za watu wengi sana. Achana na wanaume, nunua ile hata afadhali ununue ile kitu kwa Shiki. Ile niliona inagurumisha nini? Inagurumisha kilidi dakika 5.
Nendo.
Ukikumbuka mwanaume unasahau. Ukikumbuka mwanaume unatapika. Nunua hiyo ile kitu kwa Shiki ya kugurumisha kinyesi.
That man really need help. Hata kama umeona tu uso yake.
What do you mean that man needs help? Your help, sio sisi, your help.
Jana Bibaka hapa anasema
Guys, anataka help. Anataka help.
Unamwonea huruma gani? Simchukue mrudishe kwako, mlishe mpaka anone apate kazi.
Hapana.
Mchukue.
Cindy, can you provide that help yenye anataka?
Ye mwenyewe.
Kama unajua anataka help, can you provide that help anataka anahitaji? You number one, sisi hatukuwa mnatuwekeanga mzigo zingine hata tujui zinatokea wapi. You guys met together, mkaanza kukatiana, mkaingiana inbox, mkapendana, ukatuma hadi fare. Sasa sisi tutume fare yake ya kurudi. Ah ah.
Huyo Janabi simuoni. Simuoni kwa guest.
Cindy alimleta kwa TikTok yetu, Cindy amrudishe mahali alitoa huyo jamaa.
Bibaka, wanajiita Jana Bibaka plus small letters.
Hapana, ile ilipandishwa hapa si yeye. Hiyo ya backup.
Oh, si yeye, si
Huyo si.
Si
yeye.
Nani ananga backup, anakuwaga na nini ya petit na yake peke yake.
yeye alipandishwa hapa.
Okay, si yeye, si yeye, pole Chicha.
Si yeye.
Haya. Auka. So maoni ya watu hapa naona wanapendelea kuwa kama Cindy ungeweza umchukue au niite hata mimi tumpeleke mpaka ushago, akitoka pale atoke peke yake, sababu kitu ikimfanyikia saa hii Cindy ni wewe ndio utakuwa kwa.
Sahi yako kwa brother yake. Ndio nasema Janabi hataki kurudi home.
Haya, ama tuende mpaka pale kwa brother yake Cindy, mi tutakuja tuende pale kwa brother yake tuseme hapo mbele ya kamera, umemwachilia kwa mikono ya ndugu yake. Kwa hivyo kitu yoyote sasa itafanyika ikuwe sasa wewe uko nje, usikuwe una
Cindy, fanya hivyo by the way, Cindy. Cindy, by the way, it might be fun, unadhani ni joke Cindy, but inaweza kitu inaweza mfanyikia.
Yeah, Cindy.
Tuende kwa huyo brother yake.
Cindy, enda na Chicha kwa nini kwa kamera aseme au anakaa kwa brother yake hataki kukaa na wewe tena.
Yes.
Mwiti, waende huko kwa brother yake. Cindy, uingie live na upige madhi useme mama, nili kijana wako tulipendana, nikamtoa nyumbani akakuja hapa, nilikuwa nataka nimrudishe penye nilimtoa, lakini amekataa. I officially hand him over to ndugu yake in case of anything.
Na
Tafadhali pigia ndugu yake, mimi nimenawa mikono. Lakini kitu ya oh, anataka usaidizi tumchangie, no.
auka. Auka na apeane kitu kama 1500 aseme ndio hii fare 2000, ile siku atajisikia atarudi.
Mimi ni kwa
Ndio hiyo. Uoshe mikono yako Cindy.
lakini mimi swali yangu Chicha kwa Cindy ni kwa nini bado anaonea Janabi huruma kama hasikia kwa alifanya kitu? Why are you still kumuonea huruma ati mchangieni?
Ni mtu mume Jokes, mtu mmejifunika blanketi, mtu mmejifunika blanketi na yeye mkanyambiana, akanyambo kanusa mnyambo yake na yeye akanusa. Au watu huwa bado hawaachanangi kwa haraka hivyo.
Na basi asitusumbue akili akiona Janabi sijui ana block huko Mwiti asikasirike pia yeye akikuja hapa kulia sijui nini.
Ya, na hapo Cindy amefanya makosa kublock Mwiti kwa Janabi.
Ah, sijamblock. Hebu muulize. Sijamblock mimi.
Ndakol Janabi, ndakol Janabi, lakini Cindy haya si mtoto Cindy, si
Rudisha Cobra kwa nyumba yetu.
Waacha nipigie huyo Janabi sahi aconfirm.
mtoto lakini ujue Janabi ni responsibility yako Nairobi.
Lakini Janabi azuka wako kwa ndugu yake sasa hii.
Si mtoto hata
Sema kuchangia sasa.
Lakini Kanairo, Janabi hakutolewa kwa brother yake na Cindy.
Cindy angefanya hivi aseme tu yeye ameachilia Janabi kabisa.
No.
Cindy na kiherehere yake akaenda katoa kijana wenyewe Bondo.
Ni mapenzi.
Nini Bondo Kisumu whatever.
Ni mapenzi ya Nyox.
Amrudishe kwa mama yake pia. Cindy, take that man back to nini?
Huyo mwanaume anataka usaidizi.
Kisumu.
Janabi Junior ndio huyu Janabi Junior mpandishe. Ndio huyo hapa level 14.
Anataka usaidizi guys.
Up ndio huyu Janabi Junior ndio mpandishe. Ako hapa sai level 14.
Hebu ni muone.
Cindy, ukisema anataka usaidizi, what do you mean?
Guys, amesema hataki kurudi kwangu. Amesema hataki kurudi.
Wewe unaweza taka arudi kwako.
Yeye anataka tu nyumba. Sivyo ndio amesema? Amesema yeye anataka tu nyumba. Sasa mi tu I'm ready to help.
Janabi panda, Janabi panda hapa, we have a conversation.
So wewe unaweza kubali arudi kwako.
It is now a serious conversation.
Hapana.
Panda.
Cindy, si unaweza mhost for one month akitafuta kazi basi kwako juu kuna extra room.
Basi umlipie nyumba basi akae nje.
Hapana, sina extra room. Room zangu zimejaa.
Nikuulize, landlady wako alisema alikuwa anampea kazi unakataa Cindy. Ati hawezi simama usiku wewe ukiwa umelala.
Nani amedisconnect Janabi?
Sasa wewe Cindy
Nimempandisha na mtu anamdisconnect.
I don't think hiyo ni akaunti yake. I don't think ni akaunti yake.
ni account yake ni 270K followers
Ni yake alikuwa hapa.
Ni yake.
ni yeye. Yeah.
Guys, hakuna mboka imagine, hakuna mboka.
Cindy, ona Cindy, anza wewe kumsaidia alafu sisi tutaendelea na hiyo kumsaidia.
Hata muulize. Sawa, nitamsaidia na 5K.
Acha ni Bolanda alikuwa pia Janabi job, ni Cindy alikataa. Si angekuwa sasa anafanya kazi.
Hapana, ilikuwa kazi ya kusimama usiku. Na mimi
Na kwani si kazi ni kazi, ulikuwa unataka afanye gani ya ofisi?
Na si ni kazi.
Ulikuwa unataka afanye ofisi?
Mtu mwenye ana certificate ya form 4 anataka kuchagua kazi ati hawezi simama usiku.
Eh.
Ati aende akafanye kazi ya manager na hata hajafagia hata choo. Fagia choo kwanza ndio grade uko juu.
Juu alisema walikuwa wanataka kumpatia job Cindy, alafu ukasema ati mwanaume wako hawezi fanya kazi usiku na wewe unalala peke yako.
ya nilisema hivyo ukweli.
Na sasa kama ana makaratasi hajaenda shule, anataka kuchagua kazi jameni.
Mwiti na kusupport. Huyo msichana kuna pepo ya ngono. Sasa Janabi mwenyewe ako wapi akuja ajibu swali ya Cindy?
Janabi, si nimekuinvite.
Tu ni kazi yako ni mboro tu na kutombwa na kutombwa na left right and center.
Ona Mwiti, haujui
Kazi yako tu bwana, hutaki mwanaume afanye kazi
Guys, hebu follow Mr.
nothing between me and
Ndungu.
ndio usiku mzima upate
Janabi.
Mfollow Ndungu.
mboro. Oh!
Hakuna kitu unajua between me and Janabi, please.
Unakuli acha tu ninyamaze.
Sasa aki Cindy unasema hivyo
Sasa utuwache tu.
na si umesema tumsaidie, tunataka kujua kuna shida gani asaidiwe.
Eh, asaidiwe apate nyumba.
Kwa nini tumsaidie apate nyumba na uko hapo uko na nyumba Cindy? Kwa nini tupoteze pesa?
No, na hata akipata hiyo nyumba na hana kazi, nyumba atalipa na.
Janabi,
Haya,
Janabi arudi kwa Cindy.
Janabi tuma request. Meanwhile guys, follow your account ya Mr. Ndungu. Janabi uko wapi jameni? Tumalize hii maneno mara moja.
Jana tuma request.
Imekuwa ngumu.
Tuma request na wewe ukae kama mwanaume. Utasaidika aje kama ukae kama mwanaume? Pengine utapata job hapa. Unakaa goigoi pia wewe, ndio maana ulikuwa unachapwa na masufuria pia wewe. No, wanaume unatoaga wapi? Unachapwa wanachapwa chapwa.
Sufuria.
Sasa Mwiti umeanza kuharibu.
Alipigwa kweli na masufuria. Haki Cindy atawaua siku moja.
Si ni kama yule mwingine, si pia broki alipigwa na pan.
No, Cindy atawaua. Cindy siku yenye utaua bwana mwenye
Si ndiwezi kwa mtu mzuri, lazima apige mwanamume na sufuria ndio asimamishe. Hausikii alikunywa Viagra?
Ai, akafanya kazi tena.
Kwani ulikuwa wapi?
No, sijajua walai.
Alimeza Viagra mbili, sura ikakuwa lizard.
Akijoke.
Guys, nimebaki na 1%.
Joke utaniua.
Kwani una chaja na nani Cindy kuna pesa mingi.
Ah. Una chaja?
Charge simu ni DJ Yolanda kupe kazi kama unataka kuishi Nairobi.
Kila saa kuna problem. Unataka kuchangiwa hauna nini? 1%. Wewe hutaki usaidizi.
Oh, tumchangie tumpate kesho kwako. Lala vizuri.
Aki
Unatuma 10,000 ile ulituma.
Mwiti Mwiti sikia, alafu Cindy amekuwa specific.
Mwiti ananiua.
Cindy amekuwa specific ati tumchangie 100K. Anajuaje hiyo 100K anahitaji? Yes, amesema tumchangie 100K. Yaani mpaka anajua pesa hiyo Janabi anahitaji.
Cindy asha calculate yote.
Wajinga sisi.
Ah, amesema nini na mattress na?
Tumchangie.
Raundi pesa tumeweka na super glue kwa mfuko ni ngumu.
Ah, tutoi pesa.
Tunakata
Cindy ako na
Cindy aliweka TV.
tu mkono.
pesa mingi atatoa.
Cindy aliweka TV. We, waliweka TV saa zile.
Mimi niko tu na swali mbili eh. Swali ya kwanza, mambo ya kwanza, hatuwezi kuambia Cindy aende kwa Janabi ati sijui asimame huko sijui afanye achukue video. Huyo ni adult, alitoka huko Bondo peke yake, hakuenda kuchukuliwa na Cindy huko, alichukuliwa hapa Nairobi. Hiyo ni number one. Number two, swali yangu iko kwa Auka. Uka ulisema unamtafutia kazi by 15, imefika wapi?
Ah, mtu wa kupromise kazi ni Auka.
Can I reply?
Yeah.
Nilisema hii mapenzi yao ikiwork, actually niliwapatia one month naweza mtafutia job. Juu number one, I really don't want to misuse my connection. Nipeane connection alafu vitu kama hizi zinafanyika. Mtu wangu hata ni trust. So I'm not risking my relationship with mtu anataka kupeana job na vitu kama hizi. So that's why I've been still quiet about it. Sema kama wamekaa pamoja wameona they can make it, well and good. But I'm not going to risk uhusiano yangu na my guy, then vitu kama hizi zinatokea.
True.
I'm not going to do that.
True story.
Yeah.
Ama za kuchukui Cindy.
So
Ah, pengine za kachukui Cindy sasa ndo atatulia.
inamaanisha sasa juu hakuna kazi utampatia arudi Bondo. Juu hakuna kazi Nairobi yenye ulimpromise au utampatia juu wako pamoja.
Hmm? Imagine.
Rafiki, hebu pandisha watu walikuwa kwa guest. Wapandishe. Hebu wapandishe F Kim. Wewe. Net na inanikula kichwa. F Kim, hebu pandisha watu.
Ai, kija.
Eh.
Nakwambia nimejipata kungulu.
Nini? Nimeanguka kwa adui yangu.
Mimi kwanza nimejipata kwa mkoa nini, kwa Mwarabu fulani na
Lakini
Yeye hayuko kwa guest.
kijana
nimeona giza.
Unatuangusha aje Kasia?
Za Kapela kwa wapi? Nikuje niulize.
Poleni, poleni.
Kama Zaka anataka kumsaidia.
Hapana, mimi nataka Cindy amsaidie kijana wenyewe arudi nyumbani.
Zake.
Mali alimtoa amrudishe huko.
Zaka ni kama anataka kumsaidia. Hebu Zaka kuja hapa.
Host, pandisheni watu wa kwa guest. We.
Aki na vile hiyo story ilikuwa tunatoa points alafu nikasikia.
Yeah. Ulisema Nyoka alikula nini? Nyoka. Ulisema nani? Janabi alikula nini?
Nani? Ah, jana alikuwa ameenda kukula nini?
Janabi.
Sasa amenyimwa.
Ulisema amekula via.
No, ni Cindy alisema.
Viage.
Si Chicha ako hapa.
Wale nimekuja tangazo.
Cindy alisema amekula viage.
Eh, ni Cindy alisema
Ati alikula.
Wale.
alimeza Viagra mbili asubuhi, mboro ilikuwa kubwa kidogo kidogo ikaanza kushrink.
Nyox, Nyox, Nyox.
Sasa pita.
Sasa kama Janabi ana nyota ya kuleta dosi, si tumrudishe ushago. Si Cindy ampatie fare.
Hiyo ndio point yangu. Thank you very much, Peter.
Cindy patia Janabi fare. Unajua jana sikuwa mlevi. Jana Cindy alisema ni mboka. So hata saa hii hakuna kuamini kama sio mboka. Mahali mtu ametoka arudi. Bila alikuja warudi hivyo hivyo.
Na ndio maana ameponyokwa kwa sababu unajua nini Pira?
Eh?
Amesemaje ati I can see huyu jamaa anateseka, tumchangie 100K arudi home. Kwa nini 100K arudi home?
Hiyo ndio kitu hata mimi imenishangaza.
Mimi nilishtuka hapa, I was like, huh?
Then all of a sudden eti huyu jamaa anateseka.
Hakuna. No, niliambia jamaa, niliambia jana Cindy kama jamaa aleti do amtafutie job ama wafungue job. Imagine washakula ya kutosha. Sasa okay, yani ya King Master hatujasikia bado hii tena tunakuja tena hatusikii tena. Mimi Cindy ni sister yangu but Cindy mrudishe tu mahali umemtoa. Period.
Tunamrudisha Kisumu.
Mrudishe tu Kisumu by the way.
Alafu Cindy amesema ako na ball. Eti ako na mimba.
Pia nani tena?
Ah, hakuna shida. Aende Kasarani achezee huko. Kama kuna ball hakuna shida. Kuwa na ball si shida. Si kuna uwanja, kuna stadium ya Kasarani, kuna ingine hapa.
Kama kuna balls natoa by force.
Mtu achukue tu ball yake akacheze mahali anataka kucheza. Sawa.
Chicha,
Mm.
Nauliza, wacha kabla Mafla waunga kabla
Chicha, mimi niko na swali tu kwa Auka.
Bafra, ngoja kidogo.
waongee, Mafla kabla waongee. Nataka kuuliza Chicha. When we huyu mtu wa comment section mwenye anatap mwenye mnategemea mia yake, yeye atasikilizwa lini? Huyu mgonjwa mwenye ako hospitali yeye atasikilizwa lini? Huyo mtu mwenye hajalipa rent atasikilizwa lini? Huyo mtu mwenye hana school fees atasikilizwa lini? Why always revolving around us? Why are the issues always revolving around us like just because you are known? Fanya hivi, I know everybody has their live stream na anaelewa kila mtu ako na maisha yake. Fungua live yako, wale watu wanakusupport wakusapotie kwako. But here hakuna mchango, hatuchangi leo. Leo nao hatuchangi.
Atuchangi. Auka amesema tumeweka pesa na super glue haitoki kwa wallet.
Leo nayo hatuchangi.
Yeah, so
Mimi niko na swali hivi Auka. Kwanza naomba uni unblock tafadhali kwa hii akaunti yangu. Na kuuliza hivi Auka, kama uliambia huyu jamaa by date 15 utakuwa ukampea kazi.
Hala.
Saa hii juu wamewachana na Cindy. Sasa utampea kazi juu wamewachana na Cindy, kwani huyu jamaa alikuwa anaenda kufanya kazi gani yenye ulikuwa nafaa umpatie? Si hata kama watu wameachana na ulikuwa umepromise kazi, si umpatie tu kazi. Mbona useme ati sasa huwezi mpea, huwezi mtrust? Kwani kutrust gani yenye iko hapa sasa? Ha? Guys, mimi naona hiyo kitu ni I make sense. Kama unataka ulikuwa umepromise kuna venye unaweza connect huyu kijana apate kazi, mpatie tu huyu kijana kazi, lakini kusema ati sasa huwezi mpea kazi juu amewachana na Cindy, sasa hujamtrust, mi sioni kama hiyo kitu ni mzuri.
Cindy ni Mafla, wacha nikujibu.
Kama uko na opportunity ya kumpea kazi, mpatie tu kazi.
Auka, wacha nikujibu, wacha nikujibu, wacha nikujibu. Auka ni kama wale wanasiasa wanakujanga kwa mazishi, wana promise mtoto wa marehemu au.
Auka tofauti yake na mimi ni location tu. Hata yeye anatafuta kazi. Acha yeye na mtu mwingine ampatie job, si lazima Auka.
Kwani ili
Si lazima Auka, hiyo job yako kaa nayo hukule. Auka tofauti yako na mimi ni location tu.
lakini
Hakuna hata wewe si unategemea shosha aende job akupee.
mimi venye ameajibu Saka Pela ndio haijanifurahisha mpaka nashangaa, kwani huyu jana au alikuwa anataka kumpea kazi ya mkundu ama nini?
Auka hakuna.
Ndio sasa hakuna trust, sasa ametoka kwa Cindy sasa bwana, kama yuko na chance ya kupea mwenzako kazi mpatie na tutashukuru.
Ah.
Kijana anataka kazi.
Hapo nakusupport kwa sababu gani Mafla? Kama alipromise kijana wenyewe ati kazi ati wakikuwa pamoja ndio watamwajiri ama ataajiriwa na yule mwingine. Sasa ndio wamegombana ndio asipatie hiyo kazi.
Nimekwambia unaona Auka are amongst the gifters on TikTok who always do show off and want relevance. Anataka ajulikane, anataka kujiweka class. Auka pia anategemea tu shosha aende job ampatie kakitu.
Ah, so that means hii kazi haitaikukua, ilikuwa ni show off.
Hakuna kitu hapa bana. We mtu mwingine apatie Janabi kazi. Au anategemea shosh, kadi ya shosh. So Auka, wewe na mimi ni location ndio tofauti. Wewe fanya hivi, wewe tafuta job Auka pia wewe. Alafu Janabi atatafutiwa job. Ama akuwe mwizi kama mimi, period.
Kwani ulikuwa unataka kupatia Cindy kazi na bwanake wafuge wote wawili as a couple, ama kama mtu mwingine hayuko huwezi patia mtu mwingine kazi?
No comment.
Exactly, juu ya hiyo ulidanganya wenzako jamani, kwa kutegemea. Sasa unategemea ndio hiyo ilifeli.
Nimekwambia chicha, nimekwambia Auka. Chicha nimekwambia Auka, hata Cindy anagiftiwanga kwa sababu Auka anataka aonekane. Auka nimekwambia huyo hakuna kazi unampea. Fanya hivi wewe kwanza, ngojea shosha atoke job kwanza, uoshe masufuria, osha osha vyombo, shosha na kama. Si wewe Janabi, wewe tafuta job ingine. Kama unangojea Auka, Auka ni kama wale wanasiasa wa mazishi
Mwiri amerudi, Mwiri alidropiwa jamani.
wanakupromise kwamba watakufanyia ABCD, wakitoka hapo hakuna kitu. Ndio maanake there is a difference now because Auka anataka relevance. Now Janabi anaona Janabi hatakuwa na relevance, but Janabi Mungu yuko, usitegemee mwanadamu. Mwanadamu naye mwanadamu kufail. Mungu yuko atasaidia Janabi huko mbele mbele, lakini hatuchangi.
Lakini hatuchangi, lakini Janabi lazima arudi nyumbani.
Janabi aende home. Hata saa hii Janabi akitaka fare, muiteni Janabi, muiteni Janabi akitaka fare nimtumie saa hii kwa hii live. Kama Janabi,
Lazima arudi Kisumu kwanza avue samaki ndio alikuja Nairobi.
Kama nimeongea vibaya munisamee, kama nimeongea vibaya munisamee, lakini Auka unblock me tafadhali.
mwambieni Janabi
Janabi lazima tukuchangie uende nyumbani. Atukuchangie tujisaidie, hapana. 1500 si ulisema ni fair ndio hivyo. 1500.
Fanya hivi, fanya hivi, nimesema
Bukima. Anataka amweke hapo hivyo kama nini, kama kachiwawa kake amemfunga na kamba.
Lakini sisi Janabi akuja hapa atumiwe hiyo pesa.
Mwenye alikuwa anasema tena nataka Janabi, ukiniangalia mimi nakaa kama si ndio umbwa nini?
Hii hapo iko na mambo.
Huwa munaelewa simu za nyumbani. Janabi ni kama simu yake yani inaisha moto sana haraka. Amesema simu yake imebaki 1%. Mwenye ako na namba yake amrushie tu.
lakini Mafla, wacha nipatie Chicha, wacha nipatie Janabi hint. Janabi, this is your time to shine.
Yeah.
If you open your life, there are companies that will give you branding. Wewe unakuwa content creator. Saa hii sasa umepata limelight. Can you shine with it? Si lazima uchange. Saa hii kuna njia mingi za kupata do. Hii TikTok unataka tu akili kidogo. Imagine.
Asipotumia hiyo opportunity, asipotumia hiyo opportunity.
Unasikia eti Cindy anamchangishia Kioi.
Amesema 100K, acha tuone ni how much atatoa kwa hiyo nini.
Shida Cindy si atachangishia pesa na ataikula yote.
Chicha,
Yeah.
Chicha, Chicha, naomba 100 followers.
Yes.
Naomba hata 200 followers before nishuke, nitashukuru.
Yesu alikuwa na 12 disciples na mmoja alikuwa amemsaliti na akaenda mbinguni bado na akaenda kwa baba yake.
I am follow Mafla guys.
Wewe unataka atulia nini?
After kumnunulia exactly alimsaliti na 30 coins.
Chicha, sikiza. Chicha, ambia Janabi kama unaongea na Janabi mwambie mtu atazima nyota yake saa hii ni Cindy. Cindy at the moment atamweka kwa pocket tena nyota yake karash, lakini akimove vile ana move saa hii, haki ya Mungu ile pesa ataokota saa hii. Cindy, unajua Cindy ni sister yangu na ametesa Janabi. Simwachie, fanya hivi Cindy, umetesa Janabi, hujampiga lakini umemtesa. Fanya hivi, mwachilie apige mboka, aokote kamilion, alafu mrudi pamoja tena. Si inatosha hiyo? Ai.
Sasa naona Kioi.
Naweza ongea kidogo?
Moderator, simu yangu ni kama inanisumbua, siwezi pandisha mtu. FK mpandishe huyo Belinda.
Naweza ongea?
Unaweza ongea miss.
Imagine chicha after tumepiga makelele yote hivyo ati Cindy na Janabi kwa line moja.
Naweza ongea kidogo?
Unaweza ongea.
Yeah.
Pandisha Belinda nani FK moderator. Yes.
Aya ukai pira. Ai Nyox, how are you?
Poa sana.
Hey, hey, Mishi.
How are you?
Okay, mimi niko poa. Wala kitu naniita mama mikorogo. Okay, yeah, mimi ni mama mikorogo. Sasa mimi hata sitaki kuingilia maisha ya watu, lakini kuna kitu Peter ameongea hapa na nikasikia imeniguza, nikasema nitaiongelelea. Nimekuwa nikiongea sana kwa live yangu, ni vile zingine sipatangi followers, viewers wengi. Mimi naongelelea kwa sababu ya watu wa comment section, wale hawananga watu wa kwa support. Hapa kuna watu wa comment section wanakuanga na shida, lakini simply because mtu ana followers hajafika 10,000, hajafika 3000, akipanda kwa mtu anateremshwa, anawekwa chini. Na hao watu wa comment section mjue ndio wametuweka mahali tuko chicha. Please, sometimes let's consider hao watu wa comment section, hao wanatutapianga screen cause wao pia wanakuanga na shida. Unaweza ona mtu ako na mgonjwa hapa simply because ana watu 10,000, hatuwezi msaidia. Hii kitu
Mishi na kutaka kukusupport na kusupport na 10,000 hapo. Sikiza, watu wa comment section wao tap mpaka jioni. Wao udanganywa na unga ya 200 na host amechukua 5000, 10,000. Hii TikTok guys, niliwaambia kila mtu afungue live yake aokote watu wake. Uko na watu 1000, hao watu 1000 wanafaa kukusaidia. Kila mtu tugawane. Hii mkate ni kubwa sana, lakini hawa watu very greedy people. Hata ukipanda kwa live yao, hata kwa kukupandisha lazima wakujue, lazima mkuane connection.
Yes.
Kumanyoko takataka mikundu wazi nyinyi. Kuanzia leo hakuna host anakula unga. Comment section pia nyinyi mpatiwe, na kama mpatiwi ondoka kwa hiyo live enda. Na kama mtu ukifungua live umwalike akuji, mwambie kumana zako aende na huko.
Alafu kuna kitu kingine unapita, unaona kama mimi mtu akikuja kwangu chicha aniambie Mishi, kuna kitu nauza, unaweza nipandisha kidogo haki nitafute customer mam, huwa nampandisha. Au maselebu wako hapa TikTok hawezi pandisha mtu ako na watu 1000, at least apate kitu ama 2K.
Wewe Mishi Brown, toa jina celeb kwa mdomo yako.
Guys,
Hakuna celebrity TikTok. We are just big, big beggars.
nimetoa.
We are big beggars. Sisi ni viwete wa online. Tosha.
We the professional beggars, we professional beggars.
Sisi ni wezi. Sisi ni wezi. Hakuna cha celebrity gani hapa? Hakuna.
Okay, we professional beggars. Hatuwezi taka kuona beggar mwingine anataka kufaidika, anataka kusaidika. So guys, ukienda kwa mtu uone umemwambia nipandishe tu niuze, kama hata kupandisha mwani follow na uachana na yeye. Hakuna mambo ya kupembelezana guys. Alafu na nyinyi watu wa comment section pia mimi siwatetei pia, nitawatetea pia nikiwa nini. Mkikuja kwa live za watu wenye wanawasaidia hamwezi tap screen. Mnaenda kule kuko na motion ndio mnatapiki huko mnafika 1000, mnafika 10,000, mnafika 1 million. Mjifunze kwenda mahali. Mnakaa hapo. Unaona mimi nilitoa platform yangu nikasema kama uko na kazi unataka unafanya, nikiingia live kama 40 minutes ama 1 hour nimeuza. Kuja upande kwangu nikujulishe na watu na watu wauze. Kuna msichana alikuja kwa live yangu akiuza vyombo na aliuza 100,000. Imagine mimi nilinunua vyombo za 20K. But hao watu pia na wao wanakuwa na tabia mbaya. Watakangi mahali kuna biashara, wanapenda tu moshene. Pia nyinyi kaeni hapa mkiwa mmesota. Mtaendelea kuomba watu forever. Soteni tu, endeni kwa wenye hawezi wapandisha kwa live zao. Foleni wenye hawezi hata wawataka kuwatambua.
Mishi Brown. Wacha nipige hesabu rahisi. Hesabu rahisi. Comment section nataka mpige hii hesabu. Nikifungua live lazima niki-end kama nimepata pesa kidogo ni 5000 per one live. Nikifungua live tatu hiyo ni 15,000 per day.
Yeah.
Piga hiyo time is 30 days. Utajua ni pesa ngapi TikTokers wanaokota hapa. Mbona wewe usifungue, badala uende hiyo mjengo pia wewe uadvertise kazi yako, uuze mboga yako, uuze nguo yako, uuze kenye unauza. Watu huko online wanauza mpaka kuma.
Kwani ni uongo? Sasa wewe uko hapo, kazi yako ni kusema nisaidie unga, na uko na watu wa kufungua kamera, unaweza fungua kamera. Wewe comment section mjue hatuendi kazi kwa sababu mko hapa, sio gifters. Kuna njia mingi ya kupata pesa, si lazima gifting. Sawa?
Exactly.
Mimi hata sinanga gifters, mimi napatanga, nawaambia ukweli, hapa
Wacha nikublock wewe takataka, unakuja kuniambia uza mkorogo ghasia. Kwani nauzanga nini? Ngoja pitani block takataka iko hapa.
sawa.
Hata hauna adabu. Na hiyo ndio nauzanga ndio imenikalisha, sawa? Hiyo ndio imenikalisha Nairobi. Na siomba ombi online takataka ya municipal.
Alafu watu huku comment section, ulizeni host, mbona uendi job? Kila siku tuko kwa bed, hatuendi job. Kazi yako iko wapi? Ni wewe ndio job yangu. Ni wewe unaniwatch ndio job yangu. Hello, ni wewe.
Ati uza mkorogo ghasia.
Aya, mimi kenye naweza sema kwa hiyo
Hiyo ndio nauzanga. Ndio imenikalisha Nairobi.
Mishi, kuna kenye nataka kusema. Unaona mambo ya mtu kusema sijui kufungua live sijui kuja kuna kitu inaitwa grace of God. Kama una hiyo grace, hata uende tu kwa life ya mtu unatoka tu bure. Hata ufungue tu life yako, hakuna wenye wanakuwatch.
Wacha Mishi Brown, wewe Mafla nyamaza. Wacheni niwaambie, huyu mwanamke anaitwa Mafla amekuwa kamwizi online kudesign na ameomoka juu yenu. Kila siku anaitisha cabbage. Unafikiri ni watu wangapi wanamtumia do? Anataka kuambia Grace, kama grace of God na Mungu hata kununulia bundles, hata kuingilia live, hautakuja kuingia kwa live.
Guys,
Kama mtu hawezi kuja kukusupport, aingie live yako. Kama sasa hivi Takio umemwalika, just because uko na two viewers hawezi panda kwa guest, hawezi kuja because hataki ugawiwe, hataki upate kenye wewe unapata. Acheni kuambia watu grace of God. Sema wivu na uchuki na ujinga na upumbavu na umaskini ya akili. Wacha kusema grace of God hapa. Kwani Mungu ako TikTok?
guy,
Wacheni saa zingine kuwekelea Mungu na shetani vitu hakuna.
Wewe Mafla.
Peter,
Mafla, acha kuwekelea Mungu. Peter Kioi, mwambie we started here.
kuna wenye wanataka usaidizi na wajawahi pata jamani.
Sisi tulikuwa tunajulikana. Sisi tulikuwa tunajulikana guys. Hata hivyo ndo nawaambianga. Hata kama uko na watu 1000, fungua upate watu 4, muongee. Kesho utapata watu 8, utafika 10. Hivyo ndo tulianza. Sisi nilianza nikipata watu 1000. Siku kwanza nilikuwa na followers 1000, nili 10,000.
Guys,
We started with 1000. Na mtu anaingia na hapo ndo tulijulikana tukaanza kufanya biashara.
ninaomba munifollow nipate watu 200 followers hapa, na mwenye ako na unga nitumie, nitashukuru.
Mnaona Mafla, wacha kabla nishike kwa hii guest guys. Mnaona kwa nini Mafla?
Mwenye ako na unga.
Ngoja Mafla tulia. Unaona kwa nini Mafla, wewe nimekusaidia from 2021. Nimekusupport sasa hii hata unaendaga kila mahali, I have supported you na ukatae tuone. Sasa mimi nilianza na Mafla na tuka grow na yeye mpaka nikakuja nikampiga block ya mkundu. Sasa mtu mwingine comment section, anza na Mishi Brown, anza na Nyok, anza na Auka, anza na Chicha, uone kama hautaanguka. If you have a friend who cannot mention you in the table of opportunity, unfriend that person. Have a friend that will mention you in the table of opportunities. Sasa hii TikTok kuna opportunity. Na mkumbuke ni December, ndio maana yake mnafunguliwa ma organization. Yeah, okay. Niwaambia na pia hata watu hawafollow wengine.
Yes.
Mishi Brown ni aibu sana kama hatuna 10,000 follow. Kuanzia leo I am following everyone. Na follow mpaka Sudo. Wacha tuende nalo. TikTok sio bank account.
Yes, that's true. Our comment section kuna kitu Miss Brown imesema. Our comment section pia wakikuja kwa mtu mkulima mdogo hawawezi tap screen. Mtu wana tapping screen kwa ule mtu ambao wanakula hapo. Pia ukikuja hapa gifter ndio wanaweza
Hapana, hata sio kukula. Hata sio kukula kio nani chicha unichukua vibaya. Wanaendaka wanatap mahali panafika 1 million. Mimi niliwaambia nikifikisha Kioi, niliwaambia Kioi ameenda. Chicha niliwaambia nikifikisha 1K viewers ama 2K nitakuwa napanga kupandisha watu wenye wanafanya biashara dogo dogo. I don't need their money, I don't need anything to advertise them. I'm gonna advertise them for free, you know? Cause nataka wao pia wauze wapate pesa, wajue pesa ya TikTok wenye inaonjaga. TikTok is very sweet. TikTok iko na pesa lakini hamtakangi hiyo secret. Mkiingia kwangu huwezi follow, unasema ah, nauza mikorogo acha niende. Nauza. Na you know what? Naweza uza hata per day niuze 50,000, 100K depending, hata siku nauza 200 kwa siku. Wewe uko hapa hata hujapata kitu yote.
Mish,
Hakuna siku naingianga live nateremka bila 20K.
kama saa hii Mafla juu ni mkulima mdogo hawezi mfollow.
Hakuna siku.
Na tunaongea, hebu pandisheni kodo. Guys, please, nashindwa kupandisha. Pandisheni kodo. Saa hii Mafla juu ni mkulima mdogo wanamfollow kweli? Hawawezi.
Mafla kama aliblokiwa na Uka kwa amefanyaga nini?
Alafu tunaongelea mambo ya hebu nipandishe moderator, pandisha follow.
Mafla, lakini za zingine yeye anakuwaga na matusi Chicha.
Mafla pia si mchache, hawezi kuwa good guy.
Mafla anakuwaga na matusi. Nyoka hebu ni follow. Mafla anakuwaga na matusi saa ingine mkanye.
Mnifollow guys.
Asitusiji watu.
Ah, mi tuko tumefanya kwa ile akaunti nyingine nilifanya usherati
We
Unfollow kwa
tukablokiwa.
Mishi Brown.
hii bibi. Haki Mafla usitusingi watu.
Mishi Brown nimewahi kukutusi.
Wacha nikufollow leo. Mimi ukinitusi na kwa ni follow.
Asante kwa kunifollow.
Na nitakutumia unga.
Mnifollow guys. Nitashukuru. Thank you. Nikupe 0713 40 74
Utaandika huko kwa inbox wewe, huu ni boss mwambie wewe.
Ameanza ati 07
11.
Kimafla.
Mary Adede. Wacha nirudie 0713 40 74 11.
Utaweka kwa inbox. Mimi siwezi andika niko hapa. Natumia simu mbili ama tatu eh.
Oh,
So guys, watu wa comment section mjaribu, hata unaenda kwa Chicha.
asante, asante.
Sasa tuko 2000 juu kulikuwa na moshene. Chicha angekuwa hapa peke yake angekuwa na watu tu hata hawezi fika 100.
Tumepiga.
Angekuwa peke.
Si mboka kweli. M-Pesa namba ndio hiyo 0758224973. Jina ni Bernard Orieng. Mpatie tu nyumba tu. Huyo mwenye tulikuwa nao kwa Inda.
Sita angekuja hapa ajieleze Cindy.
Simu yake ni kama imezima.
Cindy ako wapi?
Ako Doni.
Sijui mbona unamchangia hiyo roho yako utapeleka huko.
Namba ni hiyo Bernard.
Cindy, nini yako ni lini?
Ni 25th.
Okay.
Panushi yako ni first na hujaweka kwa hii account.
November. Si ndio hiyo hapo kwa nini?
Cheryl Gabriela is here Nuba. Cheryl, panda tu kidogo mama, panda tu kidogo.
Kwa nini yangu. Guys, niko na match first November.
Kuna mgeni wako hapa. Nuba, Cheryl is here.
Okay, can you come up please?
Jina ni Bernard Orieng. Cheryl, Nuba Kingdom anataka mtu anaweza represent Kenya kwa platform yake. On Nuba 1st November, yeah, ni box battle.
First November guys.
31st.
31st.
Yes.
November.
No, October.
Ah, okay.
Yeah.
Guys, wale wananiuliza hapo chini yangu ni 1st November, 1st November. Please come and support me. Tafadhali mkuje mni support. Support me. Support your girl. Yeah.
Oh God baby. So tukishamaliza kumchangia tunamtafutia mboka, si ndio?
Tumtafutie kazi.
What a confident booster.
Bado sawa, nimekutaja. Umesikia raha sasa?
Umesema?
Hi babo, ukoje? Umesikia raha?
Amefikisha mangapi hivi? Amefikisha mangapi hivi? Naona tuko na bidii manze. Huyo ni shemeji, msiache ateseke na asiende ushago mkiwa. Uza hata fridge. Uza hata fridge. Mimi ngoja hata nitafute kitu ndo za vijiko napeleka sasa.
Yo mama.
Yeah.
Kwaje?
Poa.
Mimi niko poa, niko tu hapa nasikiza nini?
Hii mama. Nimekutafuta, umepata missed call yangu. Maliza unipigie.
Sawa.
Nikomboka, wacha nishuke. Nisikize tu nikiwa hapa chini.
Chinedu nioni. Chinedu.
Chinedu, hujaona Fanushi? Guys, fuateni wenye wako kwa box. Make sure umewafinya finya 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 finya. Fululu, kama unataka kusaidia watu, umsaidie mtu na roho moja. Saidia mtu na roho moja guys. Usikue hapo ati like oh God sini. Just help. Hakuna mboka guys, mi siwezi ibia wa Kenya. Feni, Feni guys, uwi. Uwi Feni, I saw your message guys. Kuna pesa imetumwa hapa na pesa ni ya wenye wanafanya challenge. Aki imelalia pesa ya wenyewe. Kuna hii yenye imetumwa na challenge hapa nimetoa. Aki nimesahau. Ukifanya una nini unanitag. Brighton. Imagine hii mambo imefanya sasa. Oh God, sin.
Si challenge, ilikuwa ni filter tu unatumia.
Unatumia filter yenye unataka hii hapa. Ukishatuma unitag, unatag Feni na kuona. Hii hapa. Unatumia na kutumia credo. Kutumia hiyo. Brighton. Yawa, in challenge ni bai dong na nyiso unu team challenge ni. Dong de sani yudo pesa. Walo. Biwa.
Cindy, nitakutafuta. Nitakutafuta.
Sawa.
Let me drop. I'm at work.
Okay. Challenge ni nanyisi nu team.
Mbona wanasema sijui unachangiwa, hawachangi. Kwani nani alikuwa anachangiwa?
Varo junan ja laiturin välistä rakoa. Tänk på avståndet mellan tåget och plattformen. Please mind the gap between the train bay and the platform.
Cindy, I will go. In case you get any news, just give me a quick, send me a message, okay?
Okay.
All right. Thank you, everyone, guys. See you later.
Sawa, wacha mimi pia niteremke.
Sawa.
Ah, ah.
Jina ni Bernard. Bernard
Lady S nakuona. Cindy sasa kwa hivyo arudi tena huyo Cobra.
Arudi.
Anahurumisha by the way, nimemwona kwa live yake anakaa na huruma.
Yeah. Naomba tu Wakenya wamsaidie.
Guys, Cindy anasema anaomba msaidie Cobra tafadhali. Msaidie anakaa na huruma na I think simu yake imezima pia.
Ni kama simu yake.
Alisema simu yake ni moto. Ni kama simu yake iko moto.
Sijui kaa tumefika ngapi guys, simu yeye ndiyo ako nayo. I think tuko hata 30K. Watu wangu wanakuanga wazuri. Guys, kama free ndio mlinichangia all one hour na mlinichangia 100K. Hii ya nani? Kurangat hai. Hebu tuma request my friend.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.